Basi mtazamaji, Mungu akubariki sana. Ninataka nichukue nafasi hii, niko katika mlima wa Jehova Jireh hapa na nikushuka kutoka juu, tunashuka mpaka chini. Tamanio la moyo wangu ni kwamba Mungu akusaidie na Bwana atende miujiza kwako. Ninataka nichukue nafasi nikualike katika one on one tarehe 16 na tarehe 17. Tutakuwa na one on one kubwa, watu wanatoka mbalimbali wakija kuniona katika meza ya kinabii, tunaketi na wao na naamini ya kwamba tunapoketi na wewe miracles itatendeka kwako. Chukua hatua, chukua nafasi, Mungu akukumbuke na Bwana atende maajabu, na neema na rehema za Bwana ikaweze kuwa upande wako. Mungu akukumbuke sana, Bwana akukumbuke. Make sure umefika. Vimbo hii miujiza itatendeka na maajabu itatendeka. One on one tarehe 16 na tarehe 17, usije ukakosa. Walipoteza punda zao, wakasema katika mji huu kuna mtu wa Mungu na kila anachosema utukia kweli kweli. Chukua nafasi ukuje, wewe ambaye unahitaji ya kunimiti, una mambo yako ya kisiri. Kuna mambo hatuwezi tukaweka kwa TV, kuna mambo private, that's why inaitwa private appointment. Hatuwezi kuimba tu wimbo moja tunaongea vitu asieleweki. Hapana, lazima kuwe na njia na kuwe na ushindi ambaye mtu atakayepata naye utukufu wa Bwana ukaweze kuonekana. Mungu akubariki, Mungu akutende wema. Wacha nikuone pale tarehe 16, tarehe 17, one on one katika meza ya kinabii. Nitakuwa ndio namalizia maombi ya 42 days, na naamini ya kwamba tukiketi chini na wewe, Mungu atazungumza, mbingu itazungumza, maisha yako itakuwa safe kwa jina la Yesu. God bless you, God bless you. Chukua hatua naye Bwana akakutendea wema. Nikuone pale tarehe 16 na 17 mwezi huu. Make sure umefika one on one. Hizo namba unaziona hapo chini, sitakupatia maelekezo, waelekezi wangu wataongea na wewe na Mungu atakuwa upande wako. God bless you. God bless you. Tukutane pale tarehe 16, tarehe 17. God bless you. Bye bye.